Huo, naomba uniambie jambo gani umejifunza wewe binafsi kwa Alikiba mpaka leo upo hapo una survive. Tuanze na jambo baya linalokukera kwa Alikiba.
Kwanza nishukuru.
Nakukumbusha familia yake iko hapa.
Okay, kwanza nishukuru kwa nafasi hii. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao na miaka karibu 10 sijawahi kutokea kwenye hafla kama hii. So salute kwa King kwa kunipa mwaliko kama huu. Kamanda kama mimi natokea mara chache sana kupewa mwaliko, lakini leo kwa heshima kubwa kabisa nimekuwa hapa. Alikiba hajawahi kunikera. Alikuwa ananikera kama miaka kadhaa nyuma, before mwaka huu alikuwa anafanya vitu anavyojisikia yeye, lakini hiyo confidence pia mimi ishawahi kunifunza kitu. So hicho ni kitu ambacho kilikuwa kinaniudhi, lakini nilikuja nikamuelewa. This time, moja kati ya vitu ambavyo vinanifurahisha anachokifanya Kiba hivi sasa ndicho ambacho watu wengi walikuwa na wish awe anakifanya miaka yote. Kitu ninachojifunza, kitu ambacho nimejifunza kwa Alikiba au watu hawajui. Albamu ya kwanza ya Alikiba mimi nilikuwepo kwenye uzinduzi wake,
Makofi kwake.
nikiwa msanii mchanga ambaye napambana kutoboa, nipewa nafasi ya kushiriki kuperform. Leo nimepata mwaliko mwingine tena kuja kusikiliza mziki mzuri, kuja kusikiliza mziki unaosikilizika mahala popote pale. So niseme Mwenyezi Mungu aendelee kumbless King, aendelee kuwa King na heshima yake aendelee kusimama. Watusubiri kusikia album bora kuliko album zilizowahi kutokea. Thank you.